Niaje, mambo vipi mtazamaji wa Kiduka TV online pale kipande kati cha YouTube. Leo tumevuka bahari bwana, tumevuka bahari. Tupo pande fulani hivi, pande fulani hivi zimekakaa kama zikai upepo mwanana, kama nikigeuka ni kama nataka nipae hivi. Ni Kigamboni na kipindi chako ni kile kile Shabiki wa Star. Shabiki wa Star, na siku ya leo utakuwa na mimi HKTZ, as usual you can call me as a dream girl. Na siku hii ya leo tunaingia chuo hapa, bango kubwa namna hiyo, Mwalimu Nyerere hapa. Kuna mshikaji tunamfuata. Kipindi ni Shabiki wa Star, lakini leo tutakuwa na shabiki ila tutakuwa na star mwenyewe. Wataka kumjua ni nani? Twende ndani. Kama nilivyowaambia leo sitakuwa na shabiki ila nitakuwa na msanii mwenyewe. Mwanangu huyo hapa kwanza. Wewe mwanangu, mambo vipi?
Poa kama kawaida mwanangu.
Ah, naona umechill, umetulia kama so wewe hivi.
Ya, kama Diamond Platnumz.
Yaani kiufupi tu unaweza ukajitambulisha kwa mashabiki.
Bana, naitwa Dailambo, ni msanii wa Bongo Flava.
Tupo kipande kipi? Tupo kipande cha Kigamboni. Msanii mkubwa huyu hapa. Nipo naye mwenyewe nakwambia kama Diamond Platnumz. Sijui ni kweli?
Ya, sure, haipingwi.
Nataka kujua tu kiufupi kwamba we ni mkazi wa huku au mvamizi?
Bana, mimi nikisema mvamizi itakuwa uongo. Mimi bana kwetu Tanga, lakini muda mwingi yani kazi zangu ni Dar es Salaam. Kwa hiyo yani in short yani kama tayari nishahamia, sio mvamizi.
Dailambo.
Yes.
Naomba uniambie hivi safari yako ya kimuziki ilianzia wapi?
Aso zangu mimi za muziki bana nilianza 2019 nilipomaliza kidato cha 4. Ndipo nilipoanza sasa zile hustle za kuingia studio, kuachia vichupa nini, video, kupiga show mpaka sasa hivi hapa.
Hivi ni nani ambaye amekushawishi kuingia kwenye muziki?
Mtu ambaye ameniinfluence sana katika huu muziki wa Bongo Flava, ambaye ndo ananifanya kila siku nipate hasira yani ya kutoa vitu vizuri, vichupa vikali. Ni msanii mmoja bana anaitwa Lord Music.
Mashabiki wanahitaji sana kujua kwamba ni changamoto gani au ni changamoto zipi ambazo umezipitia mpaka hapo ulipofikia.
Bana, changamoto ambazo nimekumbana nazo katika huu muziki na mpaka sasa hivi, cha kwanza kabisa ni masuala ya financials, unaelewa? Cha pili, support. Unakuwa unatoa ngoma, unategemea labda itakuwa na mapokeo makubwa. Alafu kama ukiangalia cinema underground lazima tupate support kwa wana. Kwa hiyo mwana unakuta mtu mtumia linki, anaisha kukusifia bana ile aisambazi. Kwa hiyo unakuta washangani ile ngoma inasikilizwa tu na jamii yako tu pale wanao, haitoki external.
Umezungumzia swala zima la financial hapa tukiwa tunazungumzia masuala ya kipato. Hivi unahisi kwa nini vijana wengi ambao wanaingia katika industry hapa, yani malalamiko makubwa yanakuwa katika mambo ya kipato, mambo ya support? Wewe unahisi ni kwa sababu zipi au mnakuwa mnakurupuka?
Unajua yani katika muziki huo Bongo Flava kitu ambacho haujui, yani ukiingia katika huu muziki kwanza lazima kwanza ujipange katika masuala financial. Umeona eh? Yani muziki wa Bongo Flava ili utoboe lazima uwe na kibunda. Unaelewa? Kwamba hicho kibunda kitatumika kwenye mambo gani? Unaenda studio, unataka utoe video, promotion katika media kama hivi unakuja, lazima uwape hela kidogo. Pia kuna wale TikTokers, unaenda TikTok unawalipa watu labda wafanye challenge zile ili ngoma iende. Kwa sababu kama hujajipanga una hela ndugu yangu, lazima ni ngoma yako utasikilizwa tu na wana. Kwa hiyo yani wewe ondoa ile dreams kwamba yani utakuwa utatoboa bila ya mpunga.
Unitajia hata nyimbo yako moja hivi ambayo ilikufanya ikakupaisha, yani ikakufanya ujulikane na wana, yani Dailambo kama Dailambo.
Bwana, ngoma yangu mimi ambayo yani imenifanya nipate mashabiki wengi, nijulikane, niitwe katika show mbalimbali hivi, ni ngoma moja inaitwa Don't Stop Body. Hiyo ngoma niliachia 2020. Umeelewa? Ya, nimetoa kabisa na video yake, ukiingia YouTube pale utaikuta, utaburudika, wewe mwenyewe utaipenda na ukisikiliza.
Dailambo, tupe basi hata mstari mmoja au miwili hivi.
Okay, anakwambia kwanza uko fiti, hauna malingo, kwenye bedi kwenye kiti, njoo tuochi sidingo, shuka chini kwa chini
kama unaipakua, panda juu kwa juu kama unainyakua, fanya sabini
fanya nikikuzingua.
Unanyama.
Laini, mi napenda ukisogeza.
Yo, huwezi kuamini toka ya mstari unapoanza nimepapenda sehemu moja tu, una nyama laini, una nyama laini, sijui unanielewa?
Laini, mi napenda ukisogeza.
Mimi napenda ukisogeza ya guu langu kuhesabia.
Da, lazima hiyo imekutoa, maana ndo mambo ya vijana wa sasa ambao ndo tunayakubali na tunapenda zaidi katika industry hii. Najua itakuwa imeenda viral na watakuwa wameisikia hii hapa.
Sure.
Naomba labda aweke viwagizo vyake, hata tunampata wapi ili tuweze tuenjoy ngoma zake.
Katika mitandao ya kijamii tukianzia na Instagram natumia Dairambo. Ukija YouTube pia natumia Dairambo. Huko kote yani mtandao wote wa kijamii, ukiingia Boomplay, ukiingia sio Twitter, ukiingia Facebook, ukiingia TikTok, kote huko natumia Dairambo. Umeona? Kwa hiyo nakukaribisha wewe shabiki yangu uje kuenjoy mziki mzuri unaotoa stress, unaotoa njaa. Ingia YouTube pale, andika Dairambo, unakutana na ngoma kali, video kali, yani everything ni kali.
Fanya kama unakimbia chapu hivi. Ja, tuende kwa wadada, najua wadada wakosekane, wadada wakosekane. Sister, mambo?
Poa, mambo.
Poa. Kuna mtu anatisha sana hapa chuoni kwenu anaitwa Dairambo.
Iko wazi, iko wazi.
Unamjua vizuri fika mtu?
Sana sana namfahamu.
Basi kama unamjua, mimi nataka uniambie ni kichupa gani ambapo Dairambo alikidondosha wewe ukasema yes of course mwenyewe.
Kuna ile ngoma yake inaitwa Pole ile.
Pole. Unaweza kutupa background ya Pole hivi kidogo? Tupe vionjo kidogo.
Kuna vimaneno fulani hivi pale ambavyo nimevishikashika. Anakwambiaje? Sio wewe ulionidharau ukaniona sifai, ukaniona nyang'au, sijui umeipata hapo.
Nimekupata.
Malizia na pole pale. Kwa saizi nanenepa eh.
Ananenepa jamani, nimekupata, nimekupata. Niendelee kuwatafuta mafans au mashabiki wa Dairambo yani nijue kuna kaka amechili hapa, ngoja nibonge naye kidogo. Bro. Mambo vipi?
Kama kaa fresh baridi mwanangu.
Mzima kabisa. Umechill kipande fulani?
Ah, tumetulia hapa nakula kwa mazingira hapa.
Au upepo, upepo mwanana uongo. Najua lazima utakuwa unafuatilia Bongo Flava maana vijana sasa hivi mko moto.
Yeah, Bongo Flava naifuatilia vizuri sana.
Okay, mimi nataka nikuulize tu ni msanii gani hivi labda chipukizi ambaye wewe unamuelewa sana, yani ukimwona unasema wow, mambo huyo hapo.
For nowadays saizi namuona Dairambo yupo currently. Yaani katika wasanii ambao wana hit online sasa Dairambo yuko vizuri.
Nitajie basi kama ngoma zake mbili hivi, najua maana najua kwa sababu unamkubali lazima utakuwa unaelewa ngoma zake.
Yeah, of course ngoma zake mbili ambazo mimi nazikubali kabisa, yani ambazo zikipigwa zina hit. Kuna ngoma moja inaitwa DX na nyingine inaitwa Pole Pole. Yeah, for sure zile pale ngoma yani ameimba zinaelezea reality yani, umeona eh? Kwa ile ngoma ya DX ile yani imehit kabisa, yani imeenda relevant katika matukio mbalimbali katika maisha ya binadamu. Sasa yule aliyemwacha anamkumbuka. Umeona? Ndio kama ile mfano kwamba wanasema kwamba unamwacha mtu mwenye vision unaenda kwa mtu mwenye television, lakini siku hiyo hiyo yule mwenye television unamuona yule mwenye vision kwenye television ile mume wako, kwa unamkumbuka. Ndio hicho kitu kimetokea kwa mtindo huo.
Mambo mazito haya hapa. Isha kukukuta nini?
Ah, for sure ni current, yani watu wengi for sure yaga inatokea. Lakini kwa upande wangu mimi sometime nime experience, lakini sio kivile, lakini katika environment ya mazingira ya watu tunavyoonekana ni amehit katika point.
Eyo, kama ilivyoada nilikuwa katika kipande cha Kigamboni na tulikuwa na msanii wetu matata fulani hivi anaitwa Dairambo. Na hapa ndo tunafunga kipindi. Ulikuwa na mimi HKTZ as usual, can call me Dream Girl. Nakwambia kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pale katika akaunti yetu inayoenda kwa Kiduka TV Online. Oh yeah.
Dairambo once again. Let's go. Kwanza uko fiti.